Wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maarufu wanaitwa Hasani na Hussein, waliozaliwa na binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aitwaye Fatima. Lakini Fatima alizaa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Hawa ni wajukuu pendwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajukuu hawa katika mafunzo ya hikma na busara waliochota kwa babu yao, katika mafunzo ya hikma na busara waliochota kwa baba yao, walielewa. Siku moja wapo katika sehemu ya kutia udhu, wanataka waingie kufanya ibada, wanatawadha, wanatia udhu. Pembezoni wakamuona mtu mzima, badala ya kutia udhu yeye akawa ananawa. Yani staili yake sio ya kutia udhu, ni staili ya kunawa tu, kuoshaosha vile viungo, kwa sababu hajui zile taratibu kwamba udhu unachukuliwaje, hajui. Kila wakimtazama, mzee hapa anafeli huyu, kwa maana kama amefeli katika udhu atakwenda kufeli pia katika ile ibada yake, atakwenda kuswali bila ya udhu. Tunafanyaje? Wakanong'onezana pale wenyewe, sikiliza, tucheze mchezo hapa. Mchezo gani? Wakaanzisha mzozo na ugomvi, kugombana wao wawili. Hasani na Huseini wanagombana. Katika ugomvi wao yule mzee naye anasikia, lakini nini wanagombea? Wanachogombea kwamba kila mmoja anamkosoa mwenzake katika utawadhaji, kwamba wewe hauko sahihi, innaka la tuhsinu an tatawaddaa, wewe huwezi kutia udhu vizuri. Huo ndio ugomvi. Hasani anamwambia ndugu yake Huseini, na Huseini hapana, mimi niko sahihi, wewe ndio unakosea. Ila mzee anasikia na yeye anaendelea na taratibu zake za kunawa. Ilifika wakati ikabidi ya stop sasa, anasikilizia ule mzozo unavyoendelea. Mwishowe nini alifanya? Alichokifanya wale watoto wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaona sasa huu ugomvi, kwa nini tugombane sisi wadogo na ilhali mzee yuko mtu mzima pale yupo, twende tupeleke hii ili jambo ili yeye akatupe hukumu kwenye hili, ima mimi au wewe, nani yuko sahihi? Wale vijana wakafika kwa mzee yule, wakafikisha ule ugomvi. Yeye alikuwa anasikia kila kitu na anaona kila kitu, lakini hatimaye akawapokea, akawa anawasikiliza. Haya, mnasemaje vijana? Bwana, mimi kama Hasani natia udhu vizuri sana, lakini Huseni anakosea. Lakini ubaya wake huyu Huseni ananikosoa mimi, ananiona kwamba ndo natia udhu vibaya, bali yeye ndo anapatia. Sasa tumekuja hapa, wewe tunataka tukufanye kuwa ndio hakimu, lakini utaratibu wake tufanyeje? Sisi tutatia udhu mbele yako, kila mmoja umtazame namna anavyotia udhu, alafu utoe hukumu. Yaani hakimu ndio yule yule asiyejua, yule ndio atoe hukumu. Hasani ameanza kutia udhu, ametia udhu mwanzo mpaka mwisho, kamaliza. Bwana mzee, umeniona? Eh, nimekuona. Haya, ngoja sasa umuone sasa naye jinsi atakavyoboronga, alafu uone kati ya yeye na mimi nani yuko sahihi. Huseni naye pia akaingia, akaanza kutia udhu, ametia udhu mwanzo mwisho, akamaliza. Sasa yule mzee akaona ajabu, ule udhu aliyotia huyu bwana Hasani ndio udhu ule ule aliyotia bwana Huseni. Yaani utaratibu aliyoutumia Hasani na ndio utaratibu ule ule kautumia Huseni. Hapo akasema, ama kwa kweli nyinyi nyote hakuna hata mmoja aliyekosea, ila nahisi mimi ndo nimekosea pale, udhu ndio ni mimi nimekosea namna ya kutia udhu. Basi nyinyi nendeni, ugomvi wenu uishe. Akawaruhusu wale vijana wanaondoka, wanakwenda kuendelea na udhu. Yule bwana akajirekebisha mwenyewe, sasa anatia udhu kwa kuwageza wale, sasa anawagelezea. Yule hakimu sasa ndo amegeuka kuwa ndo mgelezeaji wa wale vijana. Lengo lao lilikuwa ni namna gani watamfikishia elimu ili aweze kujua utaratibu uliokuwa sahihi katika namna ya kutia udhu. Haya, kijana wa leo sasa, msomi wa leo sasa, ambaye ndio unajua furudhul udhui, umejifunza katika fiqh, unajua faradhi za udhu, alafu unamuona sasa mzee anakosea, wewe unafanyaje? Ndio unakwenda kumchana live.
Unamsanua kwa lugha ya sasa, unakwenda kumsanua mzee, hana raha. Angalia bwana, hiyo sio mnakuja kunawanawa watu hapa msikitini, udhu watu hawatii hivyo, kusukutua gani huko? Hapana, hata kama kweli anakosea, basi tumia hikma na busara, lugha salama katika namna ya kumuelekeza aliyekosea. Ataona wewe lengo lako ni zuri, ni kumpa nasaha na kumpa maelekezo, na wala hatochukulia kuwa lengo lako wewe ni umdhalalishe na umfedheheshe.